Uncover your enemy. Adui yako akadhihirishwe katika maisha yako, umfahamu. Kabla ya kupigana naye lazima umjue ni huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipigana na adui usiyemjua huwezi kushinda, utakuwa unapoteza muda. Kuna watu ambao wanahangaika mpaka leo katika masuala ya uchumi, hawawezi kutoka, wanafanya kazi wanavyoweza kujua, kwa sababu wanashindana na roho ambayo sio. Lazima ujue chanzo cha roho na roho hiyo inaitwaje, ili kusudi uweze kushughulika nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma maandiko yanasema kwamba nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nini na nge. Hatuchukui tafasiri ya Biblia ya kiroho, tunachukulia wale nyoka. Hata kama ukikanyaga unaona unakanyaga nyoka, unakanyaga kichwa cha nini? Cha nyoka. Sasa nataka nikuonyeshe katika maandiko kwanza, nikupeleke taratibu kwamba ni lazima umwelewe adui yako kabla hata ya kuomba. Usianzishe vita tu. Ukianzisha vita na roho ambayo huijui, itakusambaratisha, itakupoteza kabisa. Kuna mtu ananielewa? Lakini itakupoteza. Na ndio maana kabla ya kuanza hata maombi lazima ujue unaombea nini. Lazima ujue. Kumbuka Yesu alipokutana yule mtu mwenye mapepo, yule aliyekuwa na mapepo mengi, yule Mgerasi. Baada ya Yesu kukemea, akajua hapa pana nguvu ambayo si ya kawaida. Akamuuliza, jina lako ni nani? Wangapi wanakumbuka andiko hilo? Asema, jina lako ni nani? Akasema, jina langu ni Jeshi. Maana yake tuko wengi. Unaweza ukafikiri unashindana na roho moja, kumbe unashindana na jeshi. Hapo ndo penye chenga ya mwili tunapopigwa watu tuliokoka. Na ndio maana lazima ujue adui yako halisi ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye maandiko. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya nani? Eliya, na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmoja wapo wa hao. Jezebeli hapa ametaja nini? Ametaja nini? Miungu. Weka hilo neno miungu, miungu, sawa? Miungu maana yake sio Mungu tunayemwabudu. Umeelewa? Twende katika Wafalme hiyo wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 29 mpaka 33. Inasema hivi. Inasema Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka mingapi? 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa nani? Pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Ikawa kama ingelikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu. Hapa ametajwa nani? Hapa ametajwa nani? Ametajwa Yeroboamu mwana wa Nebati. Akamwoa Yezebeli binti wa nani? Wa Ethbaali mfalme wa Wasidoni. Mfalme wa ina maana Yezebeli hakuwa mtu mdogo. Alikuwa ni mtoto wa nani? Wa mfalme. Akaenda akamtumikia Baali akamsujudia. Sasa nisikilize, nataka nianzie kuzungumzia hapo kwamba kabla ya kuomba lazima ujue history. Sisi uwaga tunaomba roho ya Jezebel, kwamba Jezebel inaleta roho ya uzinzi, inaleta roho ya ukahaba. Jezebel hakuwa kahaba. Kwanza lazima ujue. Ukimsoma vizuri hakuwa nini? Alikuwa ni mke wa mtu. Na ukiangalia Ahabu hakuwa na mke huyu. Hakuwa na mke huyu. Alikuwa na wake wengi. Sawa? Lakini aliyekuwa anajulikana ni nani? Ni nani? Ni Jezebeli. Kwa nini Jezebeli alikuwa anajulikana?
Jezebeli alikuwa ni mtoto wa mfalme, ametoka katika familia ya nini? Ya kifalme. Lakini familia hiyo walikuwa wanaabudu miungu ya Wasidoni. Walikuwa haabudu Mungu tunayemwabudu sisi. Walikuwa wanaabudu miungu ya nini? Ya Wasidoni katika Samaria. Kuna mtu ananielewa? Lakini ina maana Jezebeli alilelewa katika kuamini miungu ile. Alikuwa hana mafundisho mengine. Hakufundishwa aina nyingine ya kumwabudu Mungu zaidi ya kuabudu miungu ya nini? Ya Kisidoni. Na Jezebeli yeye alikuwa anajua anafanya kitu ambacho ni sahihi, ni kitu ambacho ni sahihi. Alikuwa amejitoa kwa Mungu wake. Ni sawa alivyokuwa Paulo wakati anaitwa Sauli, alivyokuwa anaua watu wa nani? Wa Mungu. Alikuwa anajua anaabudu nani? Mungu. Kwa mfano, Jezebeli kama angezaliwa Israeli akalelewa tangia utoto, angemwabudu Mungu wa nani? Wa Israeli, kwa sababu angekuwa na mafundisho yale. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tuwaombee wale watu ambao hawamjui Mungu, kwa sababu kuna wengine wamejikuta mahala pale si kama wanataka, lakini kwa sababu ya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia somo langu ni kwamba lazima uelewe unachokiomba, lazima uelewe adui yako amekaa katika engo gani. Sio, umeelewa eh? Tumekuwa na maombi mengi ya roho ya Jezebeli, Jezebeli, Jezebeli kanisani, na tunafunga na nini? Tunafunga na nini? Na kuomba. Watu wanaomba, watu wanapoteza muda kwa sababu hakuna roho kama ile. Jezebeli alikuwa ni mtoto wa mfalme na ni mke wa mfalme wa Israeli. Na yeye alipokuja Israeli, kwa sababu alikuwa anaamini wana wa Israeli wamepotea, wamefanya nini? Alikuwa anafanya uinjilisti wa kuwageuza wamwabudu Mungu wao wakwe. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ndio maana aliweka manabii wakawa wanakula mezani pake, akiona anamtumikia Bwana, akiwahurumia wana wa Israeli, anataka kuwaingiza kwenye wokovu. Na ndio maana ukisoma Biblia isome usiwe na judgment, isome ukiwa umefungua akili vizuri. Kuna mtu ananielewa? Yeye alikuwa anafanya huduma kubwa, tena amejitoa, na alikuwa anampenda mume wake, alikuwa anataka mume wake siku moja na yeye aanze kuhubiri, akatoe sadaka katika madhabahu ile. Angejisikia vizuri, angeona ame accomplish mission. Sio umeelewa? Lakini ni kama sisi tunaomba Baba tunaweka crusade, na ndipo Yezebeli alikuwa anaweka crusade akitaka watu wamfate Mungu wa Wasidoni. Mimi napenda kujitoa kwa Jezebeli. Kujitoa kwake si matendo yake. Kuna mambo yanasema kwamba wema wenu usipozidi wa watu kama hawa. Alijitoa tena, alijitoa, na hata sasa hivi hatujapata mtu kanisani wa kujitoa kama alivyojitoa Jezebeli katika miungu yake, haijawahi kutokea. Na ndio maana sasa ukitaka kushindana na Jezebeli, angalia yuko kwenye system gani na mentor wake ni nani, mwalimu wake ni nani. Na ukijua mwalimu wake ni nani, utajua roho iliyoko ndani, iliyoko ndani. Sasa badala ya kushughulika na Jezebeli, unatakiwa kushughulika na roho ile. Ukishughulika nayo, Jezebeli anabaki kuwa hana. Kuna mtu ananielewa? Lakini na ndio maana ukiangalia katika koo zingine wanasumbuka na umaskini tu, hawajawa, yani wanafanya kazi hela wanaionaga tu hiyo. Na kuna watu wengine hawafanyi kazi sana, anagusagusa vitu tu, nakuta anahesabu nini, hesabu, anagusagusa tu, anapiga tu kitu kadogo, nasikia, lakini wewe unatoa jasho mpaka utacheza aina yote ya michezo kuweka hela na haikai. Ukishaweka tu pale tayari kuna unaambiwa kikoba kinataka kuiva, unaambiwa mjomba amemeza shoka. Mjomba amefanya nini? Ina maana ile hela ukatoe shoka, kwisha hela imeenda. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna mtu ananielewa? Utanielewa nakwenda kusema. Ndio, kuna familia zinahangaika hivi hivi hivi, lakini unakuta kingine kajamaa kamegusa tu, hako kana gari, hako kana nyumba. Unasema nini? Ndio maana unaona kuna watu wengine wanaanza kusema hawa wale ni Freemason, hawa ni nini. Wewe wacha ujinga, tafuta kibali chako na wewe ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tatizo kwa sababu unapambana na roho ambayo hufanyi nini? Huijui. Unapambana na roho ambayo huijui. Na kadiri unavozua majungu ndivyo unavopotea. Sio lakini eh? Kwa sababu kama ufanikii ndio unaanza majungu majungu tu, ndipo unapopotea. Ni lazima ukae useme, Mungu hebu nisaidie, nijue ni kitu gani kimetuzuia hapa tusisonge mbele, na hicho kitu kiondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nimekupeleka kwenye historia nani ya Jezebel, kwamba yeye Jezebel alikuwa ni mtumishi aliyejitoa kutumikia miungu ambayo alifundishwa na kuamini kwamba ni miungu ya nini? Ya kweli. Na alipoolewa na mfalme alijua miungu imejibu nini? Si kama unanielewa? Alipoolewa na mfalme Ahabu, lazima alienda kutoa sadaka katika ile miungu kwamba sasa miungu imetenda kazi. Ndio maana akaongeza manabii ngapi? 40 wa Baali na 40 wa Ashera. Ina maana waliokula wanakula kwake bure walikuwa ni 80, wanakula vinono, wana magari ya kifahari, wanaendesha ibada. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa hiyo story eh? Bado sijaenda. Sasa twende kwa nani? Kwa Ahabu. Twende kwa nani? Kwa Ahabu. Kwa nini Ahabu alimuoa nani? Jezebel. Kabla ya kwanza kushughulika haya maneno, you have to know. Na ndio maana ukienda hospitali hata kama umetoa ulimi hawakupi dawa mpaka wakupime. Mpaka wapate tatizo ndo wakupe nini dawa. Hawakupi tu, zaidi watakupa Panado. Ina maana sisi tunakunywaga Panado tu kwa sababu hatujui ugonjwa. Maombi yako ni kama Panado, yani kuja kushusha gesi, lakini ukweli ni kwamba haujawahi kutibu. Mtu anaelewa? Twende tumwangalie Ahabu. Tumwangalie Ahabu katika history. Na kwa nini aliweza kumuoa Jezebel? Kwa nini alimpenda Jezebel? Kwa nini ampende Jezebel? Au sio bwana? Ahabu alikuwa ni kati ya kizazi kinachotokana na Daudi kupitia kwa Solomon. Umeelewa lakini? Na ndio maana kwa Ahabu ametajwa Rehoboam. Kwa nini Rehoboam anatajwa kila sehemu? Kwa sababu Rehoboam alikuwa ni mfalme wa tatu wa nini? Wa Israeli. Kutoka kwa Daudi, toka kwa Solomoni ndo akaja Rehoboam. Umeelewa lakini? Lakini sasa aliyeanza matatizo kabisa alikuwa ni Daudi mwenyewe. Baada ya kumuua nani? Mume wa mtu, akaoa mke, akazaliwa nani? Suleiman. Sawa? Baada ya kuzaliwa Suleiman, Suleiman akaja kuwa mfalme. Mungu alimpenda akampa nini? Ufalme. Lakini Suleiman akaja akamwacha Mungu kwa kuoa wanawake wengi. Na alioa wanawake ambao ni wanawake ambao si Wayahudi. Mtu anaelewa lakini? Wanawake ambao sio nini? Sio Wayahudi. Akaanza kuwapa fedha kwa sababu ya kutumikia miungu yao, na ndio maana alipandisha kodi sana. Maana alikuwa na project nyingi. Alikuwa anajenga nyumba ya Mungu lakini na kulea wake zake. Ina maana mzigo ulikuwa mkubwa kwa wana wa Israeli kwa kodi, taxation policy yake ilikuwa ni kubwa mpaka wana wa Israeli wakachoka. Umenielewa lakini eh? Na Mungu akasema, kwa sababu Solomoni wewe umeniacha, sitakuadhibu katika ufalme wako kwa sababu ya Daudi. Kama nikukupiga nitakupiga mapigo ya kibinadamu, lakini ufalme sitaugawa. Ufalme wako utaugawa atakapoingia mtoto wako, nitaugawa kwa sababu ya dhambi uliyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaugawa. Na kweli Rehoboam alipoingia, kosa lake la kwanza, alipokufa Suleiman, kosa lake la kwanza hakumuuliza Mungu, aliita wazee na vijana kwa sababu ya kupata mashauri. Songina ameshasoma Biblia eh? Hakumuuliza Mungu, kwanza aliwaita wazee. Wazee wakamwambia, bana, hawa watu wapunguzie mzigo wa nini? Wa kodi. Kodi imekuwa ni nini? Ni kubwa. Baba yako alikuwa na wake wengi, anataka wale, ana project za kujenga nyumba, kwa hiyo yote ameweka mizigo kwa nini? Kwa wananchi. Wazee wakamwambia, ukiwapunguzia kodi hawa watakupenda maisha yako yote. Akawafuata vijana, Akamwambia bana, hawa ongeza kodi. Vijana wanataka kujirusha, piga kodi kuliko ya mzee. Ndio alisema maneno, akasema kwamba kuna maneno fulani alisema kwamba ataongeza mzigo. Anasema kwamba mzigo utakuwa sijui kuliko kidole cha mwisho, nimesahau. Alisema maneno hayo. Umeelewa? Lakini kwamba nitaongeza mzigo mkubwa kwenu. Ndipo alipojitenga akaachua kabila ya nini? Ya Yuda, na wale wengine wakaondoka, ikatokea Israeli, ikatokea na Yuda. Umenielewa? Ina maana wana wa Israeli wakagawanyika kuanzia hapo. Kwa nini waligawanyika? Waligawanyika kwa makosa ya Sulemani yaliyotoka kwa Daudi. Yaliyotoka kwa nani? Kwa Daudi. Na Daudi kuua mume wa mtu. Ina maana roho hiyo ilianzia kwa nani? Kwa Daudi, ikaja kwa Sulemani, ikaja kwa Rehoboam, leo sasa iko kwa Ahabu. Na ukisoma kwa nini Ahabu alimpenda Jezebeli, Ahabu mama yake alikuwa ni Muamori. Kwa mtu ananielewa? Alikuwa ni nani? Alikuwa ni Muamori, hakuwa Myahudi. Ina maana baba yake na Ahabu alioa Muamori. Ina maana hicho kilichokuwa kinaendelea kinatoka kwa Daudi, kinakuja kwa Rehoboam, kimekuja kwa Ahabu. Ndio maana Ahabu alimuoa Jezebeli kwa sababu baba yake pia hakuoa Myahudi. Ni jambo ambalo lilikuwa linajirudia. Kuna mtu ananielewa? Lakini lilikuwa linajirudia. Ina maana mafundisho ya Ahabu ilikuwa ni mafundisho ya kuabudu miungu yote, kwa sababu mama yake hakuwa Myahudi. Ina maana Ahabu akikaa na mama alikuwa anaenda kwenye madhabahu za mungu wengine, akikaa na mzee wanaenda kutoa sadaka sehemu nyingine. Kwa hiyo kulikuwa na mchanganyo wa imani. Machotara ambao hawana imani ambayo iko sawa wanaweza wakatoa huku wakatoa huku. Ndio maana hata kanisani kuna watu wanakuja kanisani, lakini mambo yakiharibika kabisa anakwenda kuchungulia, mzee niangalizie, maana naona mambo hayaendi. Wapo warokole wa namna hiyo, mambo ya kikiumana kabisa, kimeumana, anasema hapana, hapa pana mkono wa mtu, anaenda kuchungulia mahala. Lakini ngoja nikwambie, hata kikiumana vipi, mwamini Mungu wako, mambo yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Oh, hallelujah. Ahabu alikuwa amelelewa hivyo, kuchanganya mambo. Kikiumana anaenda kwenye madhabahu ya mama yake. Bwana mama anaambia achana na mzee, hebu twende kwa miungu wetu. Wanaenda anafanya kule kiki, anarudi kwa, hawajulikani. Hawajulikani. Na ndio maana Jezebeli alipata nguvu ya kufanya nini? Ya kuingia kwa Ahabu. Ndio maana alikuwa na nguvu, kwa sababu msingi wa mama yake Ahabu alizoea ibada kama hizo. Kwa hiyo hakuona shida alipokuwa na nani? Na Jezebeli. Ndio maana aliwezana kuyachukulia yale mambo wala haikumsumbua. Ina maana unapoingia sasa kushughulika na adui unayeshughulika naye, lazima ujue chanzo chake. Lazima ujue chanzo chake. Sasa shetani siku zote anajua kujificha nyuma, anakuletea adui ambaye si, anakuletea adui ambaye si. Sasa shetani alijificha kwa Jezebeli, kwa watu waliookoka. Kila siku waga tunashindana na nani? Wakati Jezebeli alikuwa ni mwanamke tu mzuri, ana roho nzuri, lakini tatizo miungu ya Wasidoni, miungu ya baba yake ya nini? Ya Wasidoni, madhabahu za nini? Za Kisidoni, ndio walitakiwa washughulike nazo wale, sio sisi. Sisi hatuhitaji kushughulika na miungu ya Kisidoni. Sisi tunataka kushughulika na madhabahu za Kisukuma, madhabahu za Kihehe, madhabahu za Kipare, madhabahu za Kichaga, madhabahu zile za Kitanzania, madhabahu hizi za pwani tunatakiwa kushughulika nazo, maana sao ziko hapa mahala popote ambazo zimeingia zimetuzuia, ndizo tunatakiwa kushughulika nazo. Hatutakiwi kushughulika na miungu mingine, maana katika anga letu tuna miungu ambao wa makabila ambao wamewaingiza watu kwenye ramli, wanaamini katika vitu ambavyo vipo Vipo. Ndio maana watu wengi ni maskini katika makanisa, ndio maana biashara haziendi. Tunashughulika na Jezebeli, tunashughulika na roho zingine. Hapana, tunahitaji huyu mkuu wa anga la Tanzania ambaye ni prince, ambaye ameshikilia uchumi wa watu. Tushughulike nao. Tukishughulika naye wachawi wote watasarenda, maana wao ndio wanachukua nguvu kutoka kwake, waganga wote wanachukua nguvu kutoka kwake. Lazima tuje kinyume naye katika jina la Yesu. Aachie uchumi wa watu, aachie afya za watu. Lazima tuombe, tuvunje madhabahu za ukoo. Kila madhabahu ya ukoo wako lazima tuivunje, lazima tuiharibu katika jina la Yesu. Kama kuna madhabahu ya mababu ipo, lazima tushughulike nayo, lazima tuvunje katika jina la Yesu. Miungu ya ukoo ambayo wamekuwa akiabudu mababu, lazima tuachane nayo, lazima tuvunje madhabahu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna mtu ananielewa? Shetani huwaga anatafuta mlango ulio wazi ndio aingie. Kwa mfano, labda nikupe mfano. Jezebeli aliweza kuingia kwa Ahabu kwa sababu ya Solomon alipooa wale wanawake, na yeye akazaliwa na wanawake wa nini? Wa Kimoabi. Umeelewa? Lakini ina maana utaratibu alikuwa nao, na hata wewe ukienda ndani zaidi utajua kwamba kuna mahala ukikamatika huwaga unapata mawazo mbadala. Kuna mtu ananielewa? Lakini kuna mahala kabisa ukikamatika kuna mawazo mbadala waga yanakuja kwenye maisha yako. Ina maana wale miungu bado madhabahu ina nguvu katika maisha yako. Kuna mtu ananielewa? Lakini hiyo madhabahu bado ina nini? Ina nguvu. Kuna watu hawaamini kabisa kwamba unaweza ukatajirika mpaka umejiunga katika chama fulani. Wako mpaka leo hawaamini kabisa, hawaamini kabisa. Ukiona una wazo hilo, bado madhabahu ina nguvu kwenye maisha yako. You have to deal with that. Lazima ushughulike nayo. Kwa mtu ambaye ameshavunja madhabahu, hata apigike namna gani, hata apigike namna gani, atasema ni heri niangukie katika mikono ya nani? Ya Bwana kuliko katika mikono ya wanadamu. Atakaa pale na kumsubiri Bwana. Ni kama Ayubu, amepigika, hajawahi kupata wazo la kwenda kwa waganga wa kienyeji. Alisema, je, tupate mema tu kwa Mungu na mabaya tusipate? Anasema nitakaa kwa Mungu kwa hali yoyote. Ukiona hivyo, jue madhabahu haina nguvu katika maisha yako, na Mungu atakurejeshea mara mia zaidi uliopoteza. Mungu atakurejeshea mara mia zaidi uliopoteza, maana madhabahu haina nguvu katika maisha yako.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.